Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti picha nyingine ambazo zinamuonesha bwana siku ya leo alikuwa Aziz Ki alikuwa akisaini makaratasi ya klabu mpya ya Wydad Casablanca ya huko Morocco, na Hamisa Mobetto bwana alikuwepo pale kama kusupport mume wake. Sasa bwana ameposti picha zingine hapa wakiwa wameshikilia jezi ambayo bwana Aziz Ki akakabidhiwa rasmi, unaona bwana, lakini pia ndo hivyo akajiunga rasmi na klabu hiyo ya huko Morocco ya Wydad. So Hamisa alikuwa hapa na ameposti hizi picha na maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo kama huyu hapa anasema, Dia Hamisa, wewe ni hadithi nzuri yenye kutia matumaini kwa vijana wengi hasa mabinti. Amini kuwa maisha yako ni hadithi yenye furaha, matumaini na mafunzo kwa watu wengi sana, hasa kwenye mapenzi. Mungu akuzidishie heri na baraka wewe na familia yako. Huyu akaja akasema kwamba Hakimi is typing. Huyu akaja akasema nawapenda sana, hamna maneno mengi, nyie ni vitendo tu. Hongera sana na kila la heri Master Key. Huyu akasema pia kwamba waliomdharau Hamisa wamebaki kinywa wazi. Huyu akaja akasema njoo kwa hawa mama sita wa mtaani, wao wanajua kuomba pesa tu. Huyu akaja akasema kuna watu wanaumia sana wakiwaona hivi, kwa sababu kwamba na mimi nipate sasa demu wa kuniita mume wangu kipenzi, kwa sababu kwamba hapo kwenye kila gori nimepaelewa vizuri. Wafanyabiashara njooni DM, okay. Huyu akaja akasema kwamba nafurahia sana ise, Mungu azidi kuwainua. Ewa, what a point. Asema una kabia juu sana Hamisa. Mabachela tuoe sasa jamani, kumbe ukioa maombi ya wife anakufungulia njia. Si mnamuona mwamba Aziz Ki toka amemuoa Hamisa Mobetto kila kitu asivi kiko hivi. Kwa sababu kwamba jichanganyeni. Yakasema kwamba unatutisha tuone role model wetu anachanja, kwamba unatutisha huoni role model wetu anachanja tu mbuga. Kwa sababu kwamba uzuri Hamisa Mobetto anawakilisha taifa vizuri. Mnaotamani kuwa kama Hamisa mna vingi vya kujifunza. What a beautiful moment. Mume tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema kwamba na sisi tunatamani awe mchezaji mkubwa, ila kwenye dozi ampunguzie ili aweze kuwa mchezaji mkubwa, apate muda wa kwenda mazoezini. Sio kila muda unataka huduma, hapana, mpe muda, punguzie majukumu mama.